Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Zuchu. Tunafahamu sekeseke ambalo lipo. Inavyosemekana ni kwamba Diamond Platnumz bwana anamtesa sana Zuchu kimapenzi kwa sababu ya tabia zake za kuwa na wanawake tofauti tofauti na nini, unajua zile. Kwa hiyo Zuchu anakuwa anahangaika, anateseka kweli kimapenzi. Na jana pia nikaweza kukuletea kitu ambacho mwanadada Hamisa Mobetto aliweza kukiandika kwenye akaunti yake Instagram, ambako watu wanasema kwamba Hamisa bwana ndo asivyo mtu anayemchukua Diamond Platnumz. Kwa hiyo Zuchu msumari wa moto wa kimapenzi unazidi kumchoma moyoni mwake. Lakini pia tukaona Zuchu akaweza kuposti kipande cha video kwenye akaunti yake Instagram ambacho alikuwa akipiga show huko Korogwe, na akawa amesema kwamba kuna mbwa mmoja nimempa moyo wangu lakini kila siku anaukwangua bila huruma. Mbwa mmoja nimempa moyo wangu lakini kila siku anaukwangua bila huruma. So watu wakasema Zuchu anamlenga Diamond Platnumz. Kwa hiyo sekeseke ni kubwa, sekeseke ni kubwa sana ambayo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya Diamond Platnumz na Zuchu. Lakini Zuchu licha hayo yote kuendelea, Zuchu bado amezidi kuonesha upendo wake kwa Simba. Zuchu bado amezidi kuonesha upendo wake kwa Diamond Platnumz. Upendo ambao anampenda Zuchu, upendo ambao Zuchu anampenda Diamond Platnumz ni upendo wa agape. Maandiko matakatifu anasema upendo wa agape. Unaona bwana, yani ni upendo usiokuwa na mfano. Yani anampenda sana, anampenda kupitiliza. Na huenda ndo sababu ya Diamond Platnumz kumtesa, kwa sababu katika zile philosophy za mapenzi wanakuambia kwamba tafuta mtu ambaye mnapendana kwa dhati wote wawili, yani unampenda lakini pia anakupenda. Japo ndo hivyo wanaume wanasemaga kwamba tafuta mwanamke anayekupenda na sio unayempenda, hapo utakuwa huru na maisha. Lakini pia I think hata kwa wanawake pia nadhani ni hivyo hivyo, wanasema tafuta mwanaume anayekupenda na sio unayempenda, nadhani utaishi vizuri kimaisha. Kwa hiyo mkipatana wote mnapendana kwa dhati, nadhani itakuwa bomba zaidi. So Zuchu anampenda sana Diamond Platnumz, lakini watu wanaona kama Diamond Platnumz anampenda Zuchu nusu nusu, unaona bwana, au hampendi kabisa. Sasa Zuchu jana ilikuwa ni siku ya kina baba duniani na watu wengi walikuwa na sherehekea, wanawapost baba zao, wanapost waume zao, wanapost baba watoto wao, yani hivyo. Kwa hiyo manake jana ilikuwa ni siku ya wakina baba duniani. Kama wewe ni baba na ni mwanaume na una mtoto, basi jana ilikuwa ni siku yako. Lakini wale wanaume tu ambao hawana watoto, basi nyie endeleeni kusubiria. Sasa Zuchu akachukua maua bwana, akachukua maua hapa na kumpelekea Diamond Platnumz. Unaona bwana, na kumpelekea Diamond Platnumz kama zawadi kwa siku ya wakina baba duniani. Na Diamond Platnumz bwana, baada ya kupokea haya maua, hii zawadi ya Zuchu, alikuja tu na kuandika kwamba kupokea hii kitu kutoka kwa mwanamke ambaye hata hujabahatika kupata naye mtoto, kiukweli hii ndo inafanya iwe special zaidi. Yaani kwamba hii zawadi imekuwa special zaidi kwa Diamond Platnumz kwa sababu ameipata kwa mwanamke ambaye hajazaa naye hata mtoto. Wale wanawake ambao kazaa nao watoto, kila mmoja sivyo kwa maisha yake. Tanasha ndo hivyo anasema yeye ni someone's wife, lakini pia Zazi boss wetu tunafahamu yuko na Shakibu. Kwa hiyo manake kwa namna moja au nyingine kumletea kitu chochote Diamond Platnumz inakuwa ni ngumu. Hamisa Mobetto ndo hivyo, mtoto ana mgogoro mara sijui ni nini, yani mambo ni mengi tafulani. Kwa hiyo manake Diamond Platnumz hajapata chochote kutoka kwa wazazi wenzake, lakini kwa Zuchu, mwanamke ambaye hajazaa naye, lakini amemletea zawadi ya maua na amemwambia kwamba kupokea hii kitu kutoka kwa mwanamke ambaye hujazaa naye mtoto, anasema hii ndio inafanya hii zawadi kuwa special zaidi. Anasema thank you Zu, akaweka emoji ya ua, akaweka emoji ya love, akaweka emoji ya ua tena. Unaona bwana. Kwa hiyo hiyo ni zawadi ya kwanza ya kwake Zuchu kwa Diamond Platnumz. Nataka niwasogezea hapa maoni mawili matatu ya watu baada ya kuona bwana Zuchu amempelekea hiyo zawadi Diamond, ambapo huyu hapa anasema kwamba I really do like Zuchu but she needed to chill. Diamond mwenyewe hata hawawishigi baby mamazi wake Mother's Day. Anasema Mondi is a problem. I feel sorry for Zuchu.
Yakaja akasema heartbroken ladies, mnakuaga paranoid sana. Huyu akaja akasema kwamba exactly. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hivi Zuchu kwamba bado hajajua Mondi ni mnafiki. Hasa maua yanasaidia nini kwa mwenyewe? Huyo mi mpaka anashikwa na hasira yani, hadi natamani kuvunja TV yangu ya inchi 17. But nashindwa, nabaki tu natetemeka. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba hivi Zuchu jamani anashindwaje kuamka? Bado anamwamini kwamba Diamond Platnumz ni mwanaume wake na anampenda kwa dhati. Huyu akaja akasema jamani, wewe Zuchu anapenda kuonekana special, si kashawambia hata makosa afanye yeye, mimi ndo naombwa samahani. Huyu akaja akasema kwamba aendelea tu kutetemeka maana wenzio wanaziba masikio. Huyu akaja akasema kwamba du, pumzika, hebu pumzika kutetemeka tafadhali. Umetetemeka vya kutosha. Huyu akaja akasema kwamba jamani, kwani Zari the Boss Lady, Tanasha na Hamisa Fantana wote hawakumposti? Anasema safi sana Zura. Anasema kipya kinyemi ingawa kidonda. Safi sana Zuhura. Kipya kinyemi ingawa kidonda. Sijui ana maana gani huo msamiati, sijui msamiati gani. Kwa sasa kwamba Tanasha tokea anaachana na Diamond Platnumz hajawahi kumuishi Happy Father's Day. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba ni kama wanachuki, kwamba ni kama wanachuki. Mi wangu tuliachana na still anahudumia mtoto wake. So nimemposti na amefurahia kweli kweli. Yeye akaja akasema uwezi ukawa kwamba uwezi ukajua ni mangapi wamepitia Diamond Platnumz kutwa na baby mama wake wanachambwa mitandaoni na watoto wake, ila hatuoni hata kwamba hatuoni hata nyanyoa do kwamba hatuoni hata ananyanyua domo lake na kusema, anabaki tu kimya. Anasema kama jibwa fulani hivi, simpendi. Kwa nini anashindwa kutetea baby mama wake mitandaoni? Okay.